Lakini endapo mjamzito amepata changamoto au dawa ya kujikinga na kuzuia kupoteza damu wakati na baada ya kujifungua inaitwa oxytocin. Tumenunua dozi 2,889,000 ambazo zinatolewa bure kwa wajawazito wote. Tunatumia kama bilioni 1.6. CP magnesium sulfate ni kama milioni 400 kwa mwaka. Kwa hiyo hizi takwimu tunazo. Ndio maana nasema sera ya matibabu bure kwa wajawazito na watoto tunaitekeleza hatua kwa hatua, bado hatujafika kule ambapo tunataka kufika. Lakini mjamzito yoyote anapata vidonge Fefol, vidonge vya Fefol ambayo ni madini chuma na foliki kwa ajili ya kuhakikisha anapata damu ya kutosha, lakini kumwepusha kuzaa mtoto mwenye kichwa kikubwa au mgongo wake. Na hii ni bure. Ndio maana sasa hivi tumeanza kuhesabu hizi takwimu, kwa sababu saa nyingine unajua mnaweza mkasema hakuna hakuna, lakini hela zinawekezwa na serikali, tunapata, tunanunua, zinatolewa bure. Tuna dozi, tumeona takwimu zetu, mganga mkuu wa serikali, asilimia 38 ya watoto wenye umri wa chini ya miaka 5 wanaumwa maambukizi katika mfumo wa hewa wa juu, mfano mafua, kikohozi, na asilimia 7.4 ni nimonia. Na hizi magonjwa haya kwa kiasi kikubwa yanatibiwa na dawa hii inaitwa amoxicillin, kidonge cha amoxicillin myeyuko. Sasa dawa hii, mganga mfamasia mkuu wa serikali, takwimu zetu zinaonyesha tunanunua dozi milioni 3 kila mwaka zenye thamani ya bilioni 2.1, na dawa hizi zinapaswa kutolewa bure kwa watoto wote wenye umri wa chini ya miaka 5. Nataka kukiri, ipo changamoto kwa baadhi ya watumishi wetu hawatoi dawa hii bure. Kwa hiyo tunachokifanya, tunaenda hili boksi kuandika haiuzwi, lakini nimemwambia mfamasia mkuu wa serikali. Kwa hiyo tumeanza, tumeshamwelekeza MSD, maandishi ni madogo, itakuwa inaandikwa haiuzwi, kwa sababu kama asilimia 38 ya watoto ni masuala ya nimonia na maambukizi ya mfumo wa juu wa hewa na nimonia, ina maana umepunguza malalamiko zaidi ya asilimia 45 ya ukosefu wa dawa kwa watoto wenye umri wa chini ya miaka 5. Lakini leo nimemwambia mfamasia mkuu wa serikali, kwa sababu mtoto hatapewa boksi lote au mzazi, nataka huku ndani neno yani kutokee kitu, kwa sababu anaweza kupewa mfamasia, anaweza kupewa vidonge 15, watauza tu, si ndio? Kwa hiyo nimemwambia nataka iwekwe alama haiuzwi ndani ya vidonge hivi, kwa sababu hii ni hela ambayo serikali inanunua hizi dawa. Kwa hiyo hata malalamiko ya matibabu kwa watoto tunaweza kuyapunguza kwa asilimia 45 endapo wataalamu wetu watazingatia miongozo ya serikali. Kwa hiyo hapa mfamasia mkuu ana kazi hapa ya kufanya, ya hapa haiuzwi. Kwa hiyo tukiona imeuzwa, tutakuchukulia hatua. Dawa hii inanunuliwa na serikali na inapaswa kutolewa bure kwa watoto wote wenye umri wa chini ya miaka 5 kadri watakavyoandikiwa na daktari. Kwa hiyo haiuzwi, itakaa juu ya boksi na haiuzwi, itakaa ndani. Kwa hiyo kuna kazi ya kufanya mfamasia mkuu wa serikali. Kwa hiyo mimi niseme serikali inaendelea kutoa fedha kwa ajili ya kugharamia huduma za afya kwa makundi maalum ikiwemo wazee wasio na uwezo, watoto wenye umri wa chini ya miaka 5 na wanawake wajawazito. Nataka kukiri bado kuna changamoto ya utekelezaji wa sera hii kutokana na hali ya uchumi wetu, lakini pia kutokana na baadhi ya watumishi wetu kutozingatia miongozo na maelekezo ya serikali. Lakini tumeenda mbali na naibu waziri. Sawa, mimi sio mjamzito wala sio mzee, au hiyo dawa ambayo natakiwa kupata haipo. Tukaangalia misamaha kwamba pamoja na kwamba sera ya afya inataka wananchi kuchangia huduma za afya, lakini bado Watanzania wasio na uwezo wameweza kupata huduma za matibabu kwa kusamehewa kulipa nusu au asilimia 100 ya gharama za matibabu.
Gharama hizi tumeziona zipo kwenye vipimo, zipo kwenye dawa, upasuaji na gharama za kumuona daktari. Na kwenye hili tumechukua hospitali sita tu, tumechukua hospitali tatu, na hivi hata nilisema kama wiki mbili. Kwa mfano hospitali ya Taifa Muhimbili mwaka 2023 wamesamehe thamani ya misamaha yenye bilioni 18. Mwaka 2022 ilikuwa bilioni 19. Jakaya Kikwete mwaka 2023 bilioni 1.3 kutoka milioni 800. Ocean Road wamefikia bilioni 34 kutoka bilioni 42.4. Benjamin Mkapa Dodoma bilioni 612. Mbeya bilioni 5.8. Hospitali za rufaa za mikoa kuna kama bilioni 1.8 zimesamehewa. Kwa hiyo hapa na naibu waziri wangu ana mahesabu makubwa mengine, tumechukua tu hizi baadhi ya hospitali kwamba pale Mtanzania ameshindwa kuchangia, bado serikali kupitia hospitali imewezesha wananchi kupata huduma za matibabu. Ila nitoe wito kwa wananchi kuzingatia taratibu za kupata misamaha. Unajua, kwa sababu kuna wagonjwa, mimi hili napenda kulisema na ndio ukweli, anakwambia mimi sina uwezo, ameshaanza zake private, ametibiwa, ametibiwa, hajapona, ameishiwa, na kuja huku mimi maskini. Sasa rekodi inaonyesha. Kwa hiyo pia lakini nimemwambia mganga mkuu wa serikali naye aboreshe hospitali zake kusudi iwe kimbilio la watu. Kwa mfano Arusha Mount Meru, jamani, mliokaa Arusha au nendeni kama siku msemo Kayombo, tena mkatafuta waandishi wa habari wanne sasa mkapeleka Arusha. Arusha sasa hivi matajiri wa Arusha wanatibiwa Mount Meru, hawaendi private kwa sababu huduma zimeboreshwa, ndio maana mapato yameongezeka. Kwa hili pia ni la kwetu kwamba wenye uwezo wa kati na mkubwa wakimbilie hospitali zetu, maana mapato tunayoyapata haya ndiyo yanakwenda kuhudumia hawa wananchi wasio na uwezo.